Asante kwa wale wana appreciate hapa mbele peke yake. Kule nyuma tu appreciate, so thank you so much. Wow, tumesikia progress report ya kanisa letu kwa mwaka huu. Amesema tu in a summary form, but there are many things that were done during the year, and we bless the Lord. Sunday school mumefanya mengi, wamama mumefanya mengi, wazee mumefanya mengi, not included. Iko katika orodha ya yale tumeweka pamoja, na pia tuko na projections tumepokea yale ambayo mmetazamia kufanya next year. And I want to thank you because I told you last Sunday that you submit your progress report plus the challenges ambayo mulikumbana nayo kwa mwaka huu, na yote nimeona, tume note na tutashughulikia tunaposonga mwaka ujao. And we really bless the Lord. The mega project that we have, we are where we are today because of you. Bwana apewe sifa. Because of your great dedication na kujitolea kwa maombi, kujitolea kwa your finances, hamukuchoka tulipoendelea kuwasumbua, kuwaitisha pesa, na Mungu awabariki sana. Itakuwa mwaka wa kuvuna vizuri kabisa. Niliwaambia zamani mchungaji wetu, reverend wetu, askofu wetu Ngeno alikuwa akisimama hapa nainua mkono na kusema bas double double, na watu walipokea double mpaka wana ushuhuda. Bwana asifiwe. Watu wanajua, wale wanamjua wanajua hiyo maneno. So thank you so much. I don't want to speak much on that. I want to recognize mke wa mchungaji wetu, pastor wetu Seda yuko kati yetu. Asante sana, yuko pale. Alafu niliwaambia kuna mtu ambaye mumeniuliza mara nyingi yuko wapi? Mtu tunayefanana. Mtu tunaye na mtu ambaye ananifaa. So kwa hivyo nataka akuje, na tuko na pia Baraka yetu ambaye ana act kwa familia kwa mambo mengi. So naomba wakuje tafadhali. Tafadhali kuja, umekaa nyuma, sikuona mahali ulikaa, na utasonga ukuje na Biblia yako, hautarudi huko mahali utaenda, mahali umekaa utakuja hapa. Mke wa mchungaji Seda, toka mahali wewe uko, tafadhali kuja, kiti yako iko hapa. Kujeni tafadhali. Kuja, hauwezi kaa nyuma. Asante, kuja, kuja tafadhali. Kujeni hapa mbele. Kuja, kuja kusalamia kanisa. Mama, kuja salamia kanisa, alafu
Nimemuona
msichana yangu kuja.
Njema, nimemuona Bwana. Sema leo, sema leo, sema leo.
Bwana Yesu asifiwe. Salamiane kanisa la Mungu. Tupigie makofi Yesu. Hakika Mungu ni mwema. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana, Mwokozi wa maisha yangu. Ameniokoa na ameninunulia uzima wa milele. Kwa hivyo furaha yangu ni kukaa ndani ya Yesu. Kwa hivyo Mungu ni mwema.
Nimefika hapa kwa neema ya Mungu na ninaambia Mungu asante kwa hiyo kwa kuniokoa na kunipa uzima wa milele. Kwa hivyo nimefurahi sana. Nimekaa hapo katikati nikitazama yale yote ambayo inaendelea hapa, imenifurahisha sana. Congratulations. Simujipigie makofi. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana. Hata kwa Sunday school, vijana wa mama na wazee, Mungu awabariki sana. Nimeona mkono wa Mungu na ametenda mema. Kwa hivyo sina mengi ya kusema. Wacha niwape basi kidogo tu na mnisomee. Sitaeleza. Naomba tu sitaeleza. Methali 7 verses 2 to 3. Hiyo ni neno tamu sana na inastahili kila mtu atembeange na hiyo neno. Akifungia una hiyo neno fungie mpaka vidole yako. 2 na 3. Tegeni tu masikio
Methali 7 mstari wa 2 na 3. Usishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Sifunge katika vidole vyako, siandike juu ya kibao cha moyo wako.
mpaka hapo tu. Neno kidogo sana na ni mzuri sana, neno ya baraka inakubarikisha kabisa. Kwa hivyo Mungu awabariki na wainue. Kwa hivyo asante kwa kuniombea na ninawaombea hata nyinyi. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo sina la kusema, wacha nipatie huyu mtoto yangu. Wacha nianze na basketball.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ishara ya mkono, Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kwa majina naitwa Eli Kipruto, nimeokoka na mpenda Yesu. Si mwanijua nakuanga tu hapa. So this afternoon, I'm very pleased, I'm very happy to have our family here, right here. Actually, I'm very happy. I thank God for them. Sina mengi, acha tupatie sasa kitinda.
Kwa hivyo namba 2 mnakuanga nayo hapa. Haya, namba 3 hamjaona huyo. Lakini nitatuma akuje tena. Akuje wasalamie. Wacha nipatie namba 4.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jane Mokoka, napenda Yesu.
Sana. Kwa hivyo Mungu awabariki na wainue. Mtaimba. Mungu awabariki.
Asante sana. Anapenda kuimba sana, na kwa sababu ya muda tafadhali. Sawa sawa. Thank you so much. Hiyo ni familia yangu. Kuna wengine wamechunga boma, watafika. Mmoja anakuanga hapa na mwingine anajulikana, Faith anajulikana. Kuna mmoja anaitwa Joshua pia anajulikana kidogo pande huu, na atakuja. Yeye amechunga boma na Faith, so watakuja next week. Thank you so much. Mke wa mchungaji wetu Seda, tafadhali.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. I'm Leonard Pokot. I'm saved. I love Jesus as my personal savior. Nimefurahi leo kushiriki na nyinyi siku ya leo. Nimekaa sana bila kushiriki nanyi hapa, lakini leo nimeshukuru niko nanyi. Be blessed.
Asante sana. Wapi akina Joshua? Ama leo wako karibu. Joshua, watoto wa mchungaji wetu. Joshua ndio yule, haya ndio huyu mwingine. Basi tuwapigie Yesu makofi mazuri. Thank you so much. Munisamee kwa kuchukua muda. Si hao wamama wamependeza? Situpigie Yesu makofi mazuri. Asante sana. Mungu awabariki na awatende mema. Now allow me Say the following. Wewe ambaye uko na fungu la kumi, chukua bahasha uiweke, ukae naye. Saa baada ya mahubiri tutatoa. Number 2, kama hukuchukua bahasha ya Thanksgiving, chukua uweke Thanksgiving yako, ukae naye tayari. Tukimaliza ibada tutatoa. So now I hand over the mic to our bishop. I take over from there in the name of Jesus. Tupigie Baba Askofu makofi mazuri.